Kwa habari motomoto, burudani, unaambiwa fuatilia, angalia PTV Tanzania. Naitwa Pacho Mwamba Tajiri, mimi nafuatilia. Wewe je, unasubiri nini? Hebu tuwezetu PTV Tanzania, kiboko yao.
Kwa watu wajue kabisa kama ngoma za Kimarekani na sasa hivi ilivyo, yani Wamarekani wenyewe sasa hivi wanapenda kufanya nyimbo na Waafrika. Kwa hiyo Marekani kufanya nyimbo na Mwafrika, yani sisi Waafrika sasa hivi tuonekana dili yani. Kwa hiyo Marekani kufanya nyimbo na Mwafrika sasa hivi, wale ndugu zetu wa West lazima tukubali wametusaidia kubadilisha huo mtazamo. Ndio tunaposema fulani akitangulia akifanikiwa, so we hate, anafungua njia. West Africans wamesaidia, sasa hivi Wamarekani wanaheshimu sana Waafrika. Sasa inategemea wewe Mwafrika una nguvu kiasi gani. Mimi nikimpandia msanii wote DM, wewe ukichunguza page yangu imekaa kimkakati sasa, siposti vitu hivyo Instagram. Nimekupostia tu mandege, mashow, nikikudm lazima utetemeke. Kama hey, Platnumz, Mishuzi. Tuma nyimbo lazima ufanye. Yaani nina manyimbo ndani lakini lazima nipange mkakati. Alafu kwa bahati mbaya nyimbo za international very expensive. Nilikuwa shoot video Marekani juzi 190 something dola laki na tisini na kitu video moja. Sasa ukisema laki na tisini, haujasafiri, haujalala, haujafanya nini, unazungumzia mua zaidi ya milioni 500, 600 kasoro. Kwa soko la huko kwanza halitaki ubaili. Na sio tu ubaili uwe nayo. Maana unaweza kwa ubaili huna ila hela huna. Kwa sasa watu wasichange, tutakutana huko mwambani.
All right. Tunaenda kwa maswali nadhani yameisha, tutoe nafasi
No.
Kuna mawili ya mwisho.
Hilo Tambwe.
Okay.
So nilitaka tuzungumzie hapo kwenye kuleta amani kwenye game. Wewe ulizungumza hata kwenye baadhi ya nyimbo zako umezungumza kwamba sasa hivi mambo ya ubeef ni utoto, unataka amani kwenye game na game iendelee. Juzi kati Harmonize pia alisema kwamba tushajaribu kufanya kama tunachukizana, haijaleta mantiki yoyote kwenye game. Acha tujaribu upendo, labda utaleta tofauti, utaleta mafanikio. Tuliona moment yako na Harmonize alikufuata akakupa mkono. Ile inaashiria upendo pia. Nataka kujua ile moment ambayo alikuwa anakuja Harmonize kwako, ulijua kwamba anachokuja kukifanya ni kutafuta amani au ulikuwa unawaza nini muda huo? Lakini pia kama tukileta amani kwenye game, do you think tutaenda international zaidi au tutapoteza ule ushindani ambao unaleta chachu ya kwenda international?
Well, kwanza amani, unajua kitu ambacho kilikuwa kinakosewa, watu wanafanya vitu personal. Yaani ushindani lazima utakuwepo tu, hata mpendane. Unaona pale Wasafi, wale wote wanangu pale, lakini na wote tunapendana pale, lakini kila mtu ana jukumu la kuhakikisha anapotoa kazi yake inafanya vizuri. Sasa tunataka ushindani uliokuwa chanya, sio ushindani wa vita. Wenzetu wa Nigeria wanatengeneza ushindani wa chanya, yani kila mtu atoe goma lake liiti, ikikodisha ndege na kodisha ndege. Sasa ushindani wa kutukania wazazi na nini, hiyo inakuwa sasa haipendezi, chuki kabisa, mama anataka kutana hayo mambo ya kizamani yashapita na wakati. Lakini tunataka chachu na ushindani wa kimaendeleo, ambapo wakati mwingine tunaona kabisa mission ile tufanikiwe, hii lazima tufanye nyimbo pamoja, hii lazima tufanye hivi. Tunataka vitu hivyo kwa sababu kule wa Nigeria wenzetu kinachofanya wao wawe katika ushindani ni kila mtu anafanya vizuri kwa upande wake. Sasa kufanya vizuri kule automatically watu wanazungumza hivyo. Sasa hutaki kucatch, ndio maana unaweza kuona bana sometimes akaongea vitu vibaya kweli kweli kuhusiana na mashabiki wa Wizkid na bado kuona kwa wana Wizkid wanafanya. Ili inatokea unapofanya vizuri. Sasa nadhani mwanzo watu walikuwa wanachukua tofauti. Kingine mimi nitakwambia ukweli, kwa yoyote ambaye hajawahi kukaa karibu na mimi atakuwa na story nyingi sana. Atakuwa na mawazo mengi kwa sababu mimi sijibu. Kwa mtu ataongea Diamond kanifanya hivi na hivi, mimi sikujibu, ishe, sina huo muda. Mwenye akili hatuamini, alikuwa hana akili ataamini. Sina muda kuja kujibizana na mtu. Kwa hiyo watu wanaongea. Sasa hapo katikati nimesikia watu wengi, kaka, madada, wana kila mtu anasema chake. Lakini mtu alopata bahati ya kukaa karibu na mimi hawezi kusema, yani hata akienda kuongea kitu ataongea kwa sababu tu ya trend labda, lakini sio kutoka moyoni mwake kusema mimi nimemfanya mtu ubaya. Mimi sina huo muda. Kwa hiyo mimi wasanii wangu wote niliwahi kuwatoa, niliwahi kufanya nao kazi na kuthibitishia, ukimwona mtu ameenda kuongea kitu negative kuhusiana na mimi, labda tu ana mkakati fulani, lakini moyoni mwake hawezi kuwa nao. Yaani yeye moyoni mwake yeye ukimpekenyua hapa mtu hawezi. Kwa sababu mimi naishi na watu vizuri sana.
Binadamu siwezi kusema nimekamilika na makosa, ila makosa yangu ukinipima na mazuri namfanyia mtu, yani ni way tofauti kabisa. Kwa hiyo hawa wasanii Hamo, Ray, sijui nani, wao wote mimi ni sasa mimi naitaga wanangu. Ndio majuzi uliona imetoka chat ya Spotify nikaandika Simba na wanaye. Hata itokee kitu gani, mimi moyoni mwangu, mimi bado mimi ni wa kwangu. Anapoenda kufanya vizuri Rayvanny, anapoenda kufanya vizuri Harmonize, anapoenda kufanya vizuri sijui Mbosso, Zuchu, sijui Lava Lava, sijui nani. Katika credit zile zitakazoenda, ila mimi lazima zitanidondokea. Nimechili zangu home, nimekaa namna hii. Alitolewa na fulani yule. Yaani mimi kijiji bado ninacho. Kwa hiyo the more anafanya vizuri. Mimi nashukuru na alikuja siku zile fata pale, tukazungumza vizuri na tukatoka pamoja pale. Kwa namshukuru. Unajua tu mimi kwenye side yangu mimi nyimbo lazima zitashindana tu, lakini haina haja nyinyi sasa mkawatazama, yani mambo ya kishamba, utoto, yani ushapita na wakati. Alafu sasa mimi hawa yani na bado wasanii wengine wengi na watoto. Mimi natoa wasanii wengine wengi, hao akina D-Voice na wameanza, kuna wengine wanakuja. So kwa bahati mbaya tu mimi sinaga muda wa kukaa kumjibu mtu au kusema kitu. Kwa mtu akisambaza negative ni yeye, lakini mimi asina. So tu kuna muda mambo ya kushirikiana. Kuna mtu nimeona anaongea anasema Diamond unajua ameanza kushirikiana na wasanii wa Tanzania, pengine IQ yake she. Mimi toka nitoke 2009 mpaka leo na hiti tu, nyimbo yangu ya mwisho Mapozi na kukumbusha. Mimi natoa hiti tu. Hiyo swala kudondoka, mimi sidondoki mpaka Mungu aseme. Si umeelewa? Yaani siwezi, yani na strategies na plani za hits ambazo hazikatiki leo wala kesho. Mpaka Mwenyezi Mungu akisema Diamond, sasa inatosha. Hapo kweli. Lakini kwa maneno ya watu, mimi nina mawe, yani mimi nina nyimbo afu muziki naujua sana. Ndio.
Lakini pia wewe umewekeza kwenye media na sasa hivi tunaona wasanii wengi wameamkia kwenye mwamko wa media, kwa maana ya inaleta urahisi pia kufanya promotion, kwa sababu unakuwa una seti mipango, unakuwa na timu yako ambayo mnaelewana kwenye mwendo wa mafanikio. Harmonize aliwahi kusema before pia kama ana mpango wa kuja na media. Sasa hivi Alikiba ana media Crown FM ambayo inatarajiwa kufunguliwa very soon. Kwako wewe kama ni founder wa wasanii kumiliki media, unaona ni biashara sahihi wasanii wote kuja upande huu au italeta mkanganyiko fulani? Lakini pia kama kuna msanii ambaye anawaza na mindset hiyo kwamba na yeye aje na media, do you think it's okay wasanii wengi kuwa na media?
Mimi nawashauri kama kuna wasanii ambao pia wana nafasi wanapata kufungua media wafungue. Unajua wasanii lazima sisi kizazi chetu tubadilishe mtazamo. Tutoke katika mtazamo wa kwamba usanii eti ni watu wahuni ni nini. Sisi tu wasanii ni uwekezaji. Usanii ni maendeleo. Usanii unaweza kuisaidia taifa. Wasanii unaweza kunyanyua watu. Wasanii ni figa ambayo siongei, I'm not bragging, ila mimi figa yangu ikiingia sehemu mimi na kofia mbili. Kuna sehemu naweza nikaja kama Diamond, kuna sehemu nikija kama mkurugenzi. Wewe mwenyewe masuala ya Diamond huwezi kuniletea. Unajua kabisa kama hapa kaja kama mkurugenzi. Kwa sisi wasanii tunataka pia waonekane hivyo. Tusionekane kama eti ni watu fulani ambao tu vichochoroni wala yani unajua hivyo. Kwa hiyo wasanii sio tu kwenye media, kwenye biashara mbalimbali, huu ni wakati wetu. Lazima tutumie, tuache alama. Unajua kwenye mziki hauwezi kubaki kwa kuimba tu. Ashumi sasa hivi ningekuwa nategemea tu kuimba. Kwa mimi nitaweza kuzungumza kwa mambo mengi ukitaja media, taja wasanii. Huu mwaka nafungua vitu vingi sana. Nafungua vitu vingi sana, labda ni wadokezi, yani nafungua biashara nyingi sana zinafunguka mwaka huu. Biashara rukuki. Kwa na washauri na wasanii pia wenzangu, sio tu media, mwenye nafasi ya kufanya media afanye. Na watu wengine sometimes watakwambia oh, eti biashara ile kashirikiana na mtu. Sasa biashara za mshirikiane ndio maana inaitwa company. Yani company, neno company limetokana kama hii gengi yangu, yani company yangu. Kwa hiyo wasanii sisi tuna vitu vingi. Kuna watu tofauti tofauti wadau. Angalia una invest nini, yana invest nini. Ndio maana sheria ya Tanzania haitaki mtu peke yako katika kampuni. Ukitaka utamweka mama yako au nani, lakini partner na watu, fanya biashara fulani. Tusiwe sisi ni kizazi ambacho kesho na kesho kutwa imetokea kwa bahati mbaya tunaumwa, tunabidi sasa tuanze kuwasumbua watu watuchangie, au tumefariki kuwasumbua watu. At least sisi tuache alama tulivyovifanya viwasaidia vizazi vingine. Mimi ndio tamanio langu hilo. Kwa naamini kwa wasanii tunaweza.
Kwa habari motomoto burudani, unaambiwa fuatilia, angalia PTV Tanzania. Naitwa Pacho Mwamba Tajiri. Mimi nafuatilia, wewe je?
Unasubiri nini? Hebu tuwezetu PTV Tanzania, kiboko yao.